Alright, Swahili Nation Podcast, we are back na hii ni mwendelezo wa episode iliyopita ya uongozi na viongozi. In the first episode tulikuwa tunazungumzia masuala ya uongozi, na leo katika hii episode nyingine tutamani tuzungumze sana kuhusu swala la system au uongozi. Kama ilivyo ada, tunashukuru kwa suggestions zenu, nashukuru kwa support yenu, lakini pia ukitaka kuipata hii podcast unaweza kuipata kwa Swahili Nation YouTube channel, pia unaweza ukaipata kwenye platform inaitwa Rifali.
Yeah.
Alright, unaweza ukapakua hiyo app yako na ukasikiliza podcast yetu inapatikanika kule. Nenda ka support, ni initiative ambayo imefanywa na Mtanzania Mwafrika. Nenda ka support, unajua watu wengi wana sijui wana Apple Podcast, Spotify na vitu vingine.
Yeah.
It's good to have those things.
Yeah.
Let's support our own, si ndivyo?
Yeah.
Yeah, for sure.
Bila kupoteza muda, leo nataka nianze na quote moja ambayo nilisoma kwenye kitabu kimoja ambacho nakisoma sasa hivi, alafu Fajulu utaanza. Hii quote inasema hivi: In Africa, to speak the truth, nothing has changed after the independence except the skin color of the exploiters. Kwamba Africa, kuongea uko kweli kabisa, na hakuna kitu kimebadilika baada ya uhuru wa Afrika ila rangi tu ya wale exploiters, wale makaburu.
Yeah.
Si ndivyo? Mwanzoni tulikuwa tuna wazungu, sio Wajerumani, sio nani, ila sasa hivi tunao exactly, ila wapo kwenye rangi kama ya mimi
Wameongezeka wengine. Wameongezeka hadi wengine. Yeah, wapo.
Hivyo ni Afrika.
Na rangi nyingine pia zimeongezeka.
kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi huyu ni PhD Malango amezungumzia hii jamaa mmoja wa Malawi. Kwa hiyo nataka tuanzie hapo. Kimsingi anazungumza kuhusu mambo ya system, kwamba watu wamebadilika katika maisha, na nataka tuanze ku dive in to that. Fajul, system, tuzungumzie system.
Yeah.
Kwa nini tuna scenario kama hiyo? Kwa nini tunakuta kwamba tuna exploiters ambao wanaonekana kama mimi sasa hivi? Kwa nini system inabadilisha watu ambao tunawaamini, ambao tunawapenda, ambao tunawapa madaraka ya kuongoza nchi na sehemu zetu na kila kitu, na wanatuharibia, wanaharibu? Miaka 60 Afrika haijabadilika, iko vile vile. Miaka 60 iliyopita Africa GDP, nchi nyingi za Afrika, hata Tanzania iko ipo juu kuliko hata South Korea.
Yeah.
Miaka 60 mbele tunarudi nyuma.
Yeah.
Maka South Korea ipo kule juu, sisi bado tupo kule chini. Alafu tunasema tunajifariji kwa misemo kama polepole ndio mwendo.
Huh?
Au tunasema haraka haraka haina baraka.
Haina.
No, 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 man. We can't accept this kind of, proverbs and all those stuff. Fajul.
Yeah.
Yeah.
Kulizungumzia swala la system ni swala pana sana na linaingia kwenye kila sekta na kila nchi, yani system is everything.
Mm-hmm. Yeah.
Hata Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? So system ni kama foundation inayoshikilia nchi fulani.
Absolutely. Mm. Mm.
Sasa tukizungumzia labda Africa, kwa nini iko hivi ambavyo ipo?
Mm. Mm.
First of all, unaweza ukasema ni mazoea.
Mm.
System imejengeka kwa miaka mingapi?
Mm-hmm.
Rais anayekuja madarakani sasa hivi anaingia kwenye system ambayo imekuwepo miaka kama 20 30 iliyopita.
Mm.
Na kubadilisha hayo mazoea ya namna vitu vinafanywa ndani ya miaka hii yote miwili, kwanza unataka kuwaambia kwamba system inayoleta wewe ina function zaidi ya system ambayo imekuwa ikifunction miaka kadhaa iliyopita.
Mm.
Lakini pia ukiachana na mazoea, ni ile tabia ya kutokutaka kutake risk.
Mm.
Kwa sababu moja ya pia qualities ya kiongozi, ukiachana na uongozi, quality ya kiongozi ni kutake risks.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa a president anaweza aka take risk, lakini kiongozi anaweza aka take risk,
Mm.
That's a con.
lakini anaoongoza, are they ready to support your risk atakayochukua?
Mm.
Na ndio huko kwenye system unakuta ndio mimi ni rais, naingia madarakani, nina ideas nzuri za kubadilisha mfumo, na mfumo ambao ninauleta au ninauintroduce kwenu ni mfumo ambao uta function not only now but even 10 to 15 years to come, and I am so sure of that.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini watu ambao una introduce your system kwao, they already have a system ambayo ina function kwao miaka yote hii.
Mm. Mm.
They're not ready to take that risk with you kuendana na wewe.
Mm.
Ndio maana unakuta viongozi wengi wanaokuja wanaishia kufanya mambo makubwa kwa system ya zamani. There is a saying kwamba if you keep on getting what you get, that means you have to change what you're doing.
Mm.
Na uwezi ukafanya kitu kipya kwa system ya zamani.
Mm-hmm.
Ndio maana unakuta tunabaki pale pale au tunaonekana tuna make progress ndogo kwa sababu system tunayotumia ni system ya zamani, tunategemea produce new things.
Yeah. Mm. Yeah. Love that. I love that.
That's all I can say.
Po, tusaidie hivi. Tunapozungumza kuhusu system, nataka msikilizaji aelewe au mtazamaji.
Yeah.
Yaani system tunamaanisha nini? Kwa sababu nasema system ile ile system, mtu anaweza kufikiri system anazungumzia nini?
Yeah. What's the system? Yeah.
Nataka utupe hapa madini mzee.
Yeah.
Anasema
System
akili nyingi ni nywele. Kaona akili nyingi mzee.
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, mwanzoni nilisema kwamba system tunaweza tukazungumzia kama dira kwa Kiswahili chepesi.
Ndio. Dhima.
Yeah.
Mzee uko deep mzee.
Kwa hiyo tunaposema kiongozi, maana yake kiongozi ana mfumo wa uongozi. Kuna mfumo ambao ndio hiyo system ambayo tunaizungumzia. Hata katika ngazi ndogo ya familia kuna system ya pale ya familia, kuna baba, kuna mama, kuna watoto.
Yeah.
Sasa inapokuja katika swala la kuperform zile duties za familia, ndo ile system sasa inakuja kuwaunganisha watu wote.
Nani anayeamua hiyo system iwepo? Sana sana kwetu sisi na kwa Afrika. Nani ambaye anaamua hiyo system iwepo?
Uh-huh.
Kwa sababu kama tatizo ni system, ni mfumo, manake okay, system ni mfumo jamani.
That's a good question.
Kama tatizo ni mfumo, haupo pale kwa ajili yetu sisi wa Afrika.
Mfumo.
Na ninapozungumza kwa mfumo, unaweza ukaona mikataba sijui tunayofanya sijui ya madini, sijui tunafanya na watu wa China, sijui wa Marekani, sijui nini. Yaani unaona kabisa kama matokeo sio kwa ajili ya watu ila kwa ajili ya watu wachache na watu hawafaidiki. Ndio unakutana na nini?
Yeah.
Sasa ile nani ambaye anaamua hii mifumo ya Afrika iwepo?
Yaani unajua nani, system kama system, mfumo, sisi wenyewe ndo tunaoamua kwamba huu mfumo, sisi ndo tunao decide kwamba huu mfumo ndo unaotufaa kwa sisi.
Mfumo. Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia sisi Afrika, back in the days tulikuwa na system yetu ya uongozi ambao baadaye kulingana na historia ambayo umetoa hapo tuliletewa system nyingine ambayo ndo hii ambayo tulionao mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hicho unachokizungumzia kwamba system sisi wa Afrika, ukiangalia sisi wa Afrika system hatuamui sisi
Maanake tulionayo sasa hivi mfumo ndio ule
tulionao sasa hivi,
Umeamuliwa.
ambao uliletwa.
yeah, na ndio ambao tunapewa mpaka sasa hivi, na ndio maana tunaona like unaona kilichokuwa kinaendelea Niger, waliokuwa wanazungumza sio Waafrika sisi wenyewe, ni watu wengine outside kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona, maanake they are talking about the system ambao wamecreate kwetu sisi because they know kwamba this is the system that we want, lakini sisi ile system ambayo tunahitaji hatuizungumzii.
Yeah. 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 Yeah.
Sijui unanielewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Kwa mantiki hiyo, back kwenye swala ambalo uliuliza kwa Faju kulingana na system, unajua tupo tunazungumzia Afrika nzima, sio nchi moja, ni Afrika nzima,
Yeah.
Yeah.
na hii system like haitusapoti ndani wala nje, na ndio maana mambo yote haya yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Mfano mzuri, hata last time ulikuwa unafanya episode na watu wa nani wa Ethiopia, no, alikuwa Ethiopia, yule akaja bibi anaitwa Samia, ilikuwa Sudan.
Yeah. Oh, Sudan. Yeah.
Nilikuwa namsikiliza jinsi anavyozungumza, the way mambo yanavyoendelea. The problem sio tu kuwa kiongozi, the system ambayo iliyopo pale.
Yeah. Exactly.
Kuna coups nyingi ambazo zimeendelea pale, kila mmoja ana ajenda zake, na
Yeah. Yeah.
Yeah.
akiingia anaona mwingine anasema huyu hafanyi sahihi, then kwa maana yake the problem sio viongozi tu waliopo pale, it's the system.
Yeah. Ila ni system.
Maana yake system inawaallow wao kufanyaje, kuendelea kufanya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sio hivyo tu, hata katika mataifa mengine hapo Niger, Gabon, vyote vilivyokuwa vinaendelea pale, it's a system.
Yeah.
That's why hata kinachoendelea Gabon, it's majority wameona kwamba okay, now we are tired of this system, now we want another system.
Nataka, yeah, new system. Yeah.
Na by the way, muda ule umesema kwamba kuna gharama gani ya ambayo itajitokea. I believe kwamba kinachoendelea Niger, Gabon, Mali na kwingine kote, hiyo ndo ile gharama ambayo we should pay for us to change the system that we have in Africa continent.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndo gharama ambayo we should accept kwamba no matter what, for us to change this system ambayo tulionao sasa hivi, we have to pay it. Na how are we going to pay it? Ni hiki ambacho kinaendelea. Na
Yeah.
ndo maana hata mara baada ya Mara baada ya Gabon kilichotokea pale, tuliona kuna nchi ambazo waliamua kubadili nani system, walianza kupangua system, viongozi tu, manake like it's a system, yeah, yani hapo manake pale kiujumla ni kwamba okay, now this system haifanyi kazi, manake nataka nibadili sasa.
Yeah. Walili viongozi. Walikuwa wanaogopa.
Wakaondoa baadhi ya viongozi. Manake that's the point ya sisi wa Afrika, gharama ambayo tunapaswa kuilipa, sio? Unanielewa?
Yeah.
Na kwa mantiki hiyo sisi
Sawa sawa. Shukrani sana.
Kwa kweli.
Wajuu jiandae.
ili tuwe salama kabisa, kwa sababu nimesema the system that we have haitusupport ndani wala nje.
Sawa. Umeshasema.
Ili tuwe salama, kama Kenya wakiwa na system nzuri, au sisi Tanzania, maanake sisi waga tunajisifia tuko na amani, tuko na system ambayo iko vizuri, like hiyo haitokuja kutusaidia kamwe.
Nataka nipate different perspective. Na kwa hapa nataka ni kuambush Elizabeth. I want to hear from you guys. This is Elizabeth from Rifali, where hapa ambapo tupo. Pompe mic basi. Nitamani kujua, yani wewe unaonaje haya tunayozungumza, utupe nyama kidogo.
Yeah.
Yeah.
Hi everyone.
Yes, Elizabeth.
Uh-huh.
Tuambie wewe unafikiriaje haya mambo unayozungumza yanakuelea system na kila kitu ya uongozi wa Afrika.
Mm.
Natamani kujua.
I think it all begins with putting the needs of the people kwanza.
Ndio.
Like it feels like sijui nisemeje. Yani kama sisi ni we come after. Yani we come after wakati ni sehemu ambapo tumezaliwa, ni sehemu ambapo we been living, we work, we do all of that.
Yeah.
Lakini it still feels kwamba we're not the primary focus. Yani especially our leaders na nini na nini.
Yeah.
Lakini pia the independence part, like us being yani Africa itself being independent from, umeona kama hawa nani wa Uganda when they did the whole LGBT laws na nini na nini, and then they got cut off kwenye mambo ya funds, lakini so now apparently wanarudi tena kwamba yani they were incapacitated when those funds were taken away.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kama tusingekuwa that dependent, it means kwamba we can actually make our own decisions and our own laws bila kufikiria nani au nini kita go wrong.
Yeah. Yeah. Yeah.
You know?
Absolutely. That's good. That's good. That's good. That was good. Wow. Nimekuambush lakini umeweza kutoa madini, kwa hiyo tunashukuru pia. Na baadaye nitakuja kwako mzee. Naomba mimi nijazie nyama kidogo alafu to close up. Kuna kitu fulani nilikuwa nimeandika juzi kwamba nitasoma alafu nitajaribu kutafsiri. If you are a leader and you're not willing to sacrifice yourself for your people, you don't deserve to be a leader in Africa. Leadership is not a title. It is a responsibility and a personal sacrifice for the sake of many. Kwamba kama wewe ni kiongozi na hauko tayari kujidhabihu mwenyewe kwa ajili ya watu wale unaowaongoza, haustahili kuwa kiongozi Afrika. Kwa hii mantiki ya Afrika, kwa sababu leadership au uongozi sio tu kuwa na zile title. Ndio maana unaona kwamba kwenye nchi zetu mtu akishakuwa kiongozi ndio anaweka ving'ora, wengine mpo kwenye foleni wenyewe wanapita tu kama kawaida, hawajui ni matatizo ya wananchi. Wanapokuja kuomba kura wananyenyekea sana, wakishapata ofisi ndio kama vile yani wamekuwa on top of you. Ndicho ambacho alikuwa anakizungumzia Elizabeth kwamba yani you become like a king na wengine wana become kama slave, watu ambao unawaongoza. Huku kimsingi sisi ndio viongozi. Yani ule msemo unaosema mteja ni mfalme, ndivyo ilivyo katika uongozi, kwamba unaowaongoza ni actually your boss kwenye hii system ya democracy ambayo tuko nayo.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi ni ule uwajibikaji wa wewe mtu binafsi kama kiongozi kwa ajili ya wale watu ambao unawaongoza. Kimsingi ndio nisema hivyo. Kwa hiyo sasa shida ya system ya Africa ni kwamba una viongozi ambao au watu wengi wanaotuongoza ni watu ambao hawako pale kwa ajili ya kusolve problems. Kwa mfano Africa, ukichukua mfano wa Congo, kuna NGO nyingi sana. Kuna hii NGO moja inaitwa United Nations Peace Breakers, ninawaita Peace Breakers. Wanajiita Peacekeeper. Wamekuwa pale kwa zaidi ya miaka 30 Congo, na watu wengi sana wameuawa. Juzi last week watu 48 wameuawa. Yani wamewaua watu 48 ambao ni Wakongo wazawa, walikuwa wanasimama ili wawafukuze kwa sababu wanasema you guys mmekuwa hapa kwa miaka mingi, ila tunapigana, tunauana, hakuna kitu kinabadilika kwenye nchi yetu. Tokeni. Yaani wakati nyinyi hampo ndio tulikuwa tunauana, lakini labda watu 10 walikuwa wanauawa. Ila nyinyi mpo, namba inaongezeka watu 48, hatujui silaha zinatoka wapi. Tokeni. Hao watu walikuwa wanasema tuko oppose, tokeni. Na wakamkamata polisi mmoja nadhani wakamchapa adabu. Hawakumua, walikuwa wanamuonyesha tu mfano, ndio jamaa wakarespond, wakaua watu 48 on the spot. Sasa kama viongozi wanaona hizi vitu na zimekuwa zinatokea kwa miaka 30, thousand of people be killed, ila hawasemi chochote kuhusu hicho. Report unazopata unajua kwamba wanasema kwamba hii ilikuwa ni by accident. Kuna miezi 6 iliyopita waliwaua watu 20 na kitu, na wakasema kwamba tulikuwa tuna wascare. It was meant to scare them. Sasa kama unataka umtishe mtu haumshoot, labda unashoot kwenye air, sasa ulikuwa na meant to scare afu umewaua watu, unasema 20 na kitu.
Alafu 20 na serious.
Yes. Sasa hizo namba tunazozijua, ile namba kila siku zinaongezeka. Sasa huu ni mfumo. Kama siku NGO zikiondoka Afrika, maana yake kwamba hawana, they don't have a job. Kwa sababu through the NGOs wana collect a lot of billions of money ili kwamba waje wa solve issues za Africa.
Yeah.
Lakini hawasolve kwa sababu wakisolve maana yake kwamba hawana kazi tena. Umeona? Kwa sasa mfumo upo si kwa ajili ya kuikomboa Afrika, lakini kwa ajili ya kuididimiza Afrika. Si kwa ajili ya kuisaidia Afrika itambue potential yao iliyonayo, lakini upo kwa ajili ya kuikandamiza Afrika ili isiweze kujua. Kitabu hicho kinachosema, anasema kwamba hata hii the reason kwa nini IMF ilianzishwa na World Bank sio kwa sababu ya kuisupport Africa na misaada ili kwamba mkue, no, ili kwamba inaitwa economic slavery, kwamba tupo kwenye situation ambayo tumeshikwa na madeni mengi, ili kwamba muda wote kama Uganda wakisema hatutaki kufanya hivi mnavyotaka kufanya, tupo kinyume na LGBTQ, watakachofanya tu wanatoa misaada, sio tu kutoa hivyo, wanasema turudishie fedha zetu ambazo tumewapa. Utafanyaje? Hauna uwezo, tunakupa sanction, au utafanya A B C D A B C. Sasa Afrika hatuna umoja, tunateseka. Zimbabwe wanateseka kwa sababu ya sanction, Eritrea wanateseka kwa sababu ya sanction, na Uganda sasa hivi wanateseka kwa sababu ya hiyo sanction, na nchi nyingine Afrika. Mpaka tutakapoamka tuseme kwamba huu mfumo kwanza tuubadilishe, kwa sababu Afrika ilikuwa ni moja. Huu mfumo tutoe, turudi back kwenye mfumo wetu ambao ulifanya kazi hapa Afrika. Back in the day tulikuwa na kingship. Sio lazima kwamba turudishe kingship today, lakini hii democracy sio kitu ambacho kilitokea kwetu. Umeona? Tunaweza tukawa na democracy, lakini democracy ambayo inafanya kazi kwa ajili ya Waafrika wetu wenzetu sisi. Kwa sababu tunaweza tukaamua kwamba labda miaka 10 au miaka whatever tuka decide for ourselves, lakini unaona kabisa kwamba agenda iliyopo ni kwamba huu mfumo tuendelee kuembrace. Ndio maana leo unakuta unaletewa mambo ya LGBTQ kwamba you must accept it. Ni mfumo huo. Leo hata kama hutaki kuchukua sijui vaccine, hutaki unataka, tunakupa, lazima, ni lazima. Hutaki sijui yani viongozi wetu wanavyoitwa kwenye hizi summit za Marekani na nini, hawaitwi kwamba please would you, no, they are being summoned.
Someone.
Exactly, kwamba you must, usipokuja there will be a consequences. Sasa unasema kweli hatuna viongozi, yani una picha ya viongozi, lakini hatuwezi tukawalaumu sana wao kwa sababu ni mfumo, lakini pia tunawalaumu wao kwa sababu hawabadilishi mfumo. Sio mela. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha mfumo, unataka kuwa kiongozi Afrika, lazima ukubali kujisacrifice mwenyewe.
Ila Mika,
Ndio.
unavyozidi kuongea napata hii picha kwamba it's true kama kuna uongozi na viongozi. Na huenda Afrika ina hao viongozi ambao wanatamani kubadilisha mfumo.
Kabisa.
Na wapo viongozi ambao walioko madarakani ambao wana support hayo mabadiliko ya mfumo. Lakini kwa mfano ukichukulia Africa, amesema Paul kwamba mfumo wetu sio wa kwetu. Manake mfumo ulionao umeletwa na watu wengine ili kuonekana kwamba una support Africa, lakini pia ili na wao wawe na access na Africa.
Yes.
Sasa unakuta viongozi wa Africa tukikaa chini tunatamani tubadilishe mfumo wa Africa. Tukiangalia consequences za kuanza kutoa mkono mmoja baada ya mwingine, tunabakiwa na nini mkononi?
Yes.
Unakuta instead of maintaining the country tunajikuta tunaharibu nchi. Kwa maana I think most of the times wanalazimika kubaki na mfumo ili at least kwamba ni kweli mfumo tulionao ni mbovu, una ubaguzi, una boundaries na no, lakini at least people are living. Unakuta they have to make that sacrifice kwamba yes, mfumo hatutaki, lakini ili hali kuna watu wanaendelea na bado tunaendelea kujenga, bado tunaendelea kuishi, at least we are doing something.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So maybe they are now in the process of kuelewa kwamba
They're not.
They are in the process. That's why.
kwa sababu trust me, huu mfumo ambao tunauzungumzia hapo umejengwa miaka na miaka. It may take us exactly.
Miaka 500.
Inaweza ka to take exactly, I mean, exact years za kuubomoa mfumo au zaidi au less if we are more focused. Lakini there are consequences. I'm sure wanafahamu kwamba kuna consequences za ametolea mfano mzuri Elizabeth. Ghana alikuwa anatamani kubadilisha mfumo na kuweka mfumo ambao this is our country, our country, our rules.
Yeah, na imebadilishwa.
You understand? Lakini what happened?
Yeah.
What walivyoamua kufanya hivyo? That means kuna mkono uliondolewa. That means hata Tanzania, hata Africa tukaamua kusema bwana, we are standing as Africa. Manake kuna mikono mingi sana inatolewa.
Yeah.
Na ikishatolewa na wanatambua the consequence ya hiyo mikono kutolewa, can we still stand?
Yeah.
Ndio ile tulikuwa tunazungumzia episode za mwanzoni kwamba how can Africa kutumia mifumo iliyowepo kwa ajili ya Africa ili inapofika wakati na kuna kutaka kuwa na mifumo binafsi, tuna uwezo wa kusimama na hata mikono ikiondolewa we are still standing.
Yeah. Yeah. Yeah.
So maybe you're in that process. I don't know.
Tuishie hapo Fajul.
Yeah.
Tuzungumzie episode inayofuata. Can we still stand? Kwa hiyo ndio tutakayo address. Sasa umesema kitu kizuri sana. Tuta take from there kuangalia kwamba okay, what do we do now? Ili kwamba kwa sababu kimsingi huu mfumo haumsaidii Mwafrika, haumsaidii kabisa, haujawahi kumsaidia.
Yeah.
We must clean the house. Can we still stand? Sasa ndio tutaenda kwenye hizi logistics kwamba nini kifanyike ili tupigane na mfumo tuondoe kama wenzetu wanaofanya huko.
Yeah.
Kwa sababu tayari watu wanapigana nao, naona.
True.
Na nini kifanyike? Can we still stand? Thank you guys for watching this episode. Stay tuned for the next episode coming right up.
Yeah.
Hello everybody, this is Mika.
And this is Paul.
Welcome to Swahili Nation Podcast.
Naam, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kupata kila kitu ambacho kinahusu bara la Afrika.
Eh bwana, you're not ready for this, my brother.
Hii sio ya kukosa.
You're not ready for this, Tanzania.
For real, for real, for real. Africa is ready, I think.
Hichi ni kitu ambacho hujawahi kutegemea, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Kabisa, kabisa. East Africa, West, North to South, haijawahi kutokea.
Unajua bwana Paul, watu wamekuwa wanatutaka kwa muda sana kufanya hii session kwa Kiswahili.
Naam. Yep. Sasa Watanzania walikuwa wanalalamika sana, tunatumia Kiingereza sana.
Exactly. Exactly.
Nao tunatumia lugha ya Kiswahili.
Wakati umefika sasa.
This is the time.
You stay right there, don't go nowhere, all right?
For real. Don't go nowhere.
Huu ni wakati ambapo Afrika inakwenda kubadilishwa kupitia vitu hivi, unajua eh?
Man, man, man. Man, man. For real, for real.
Na we cannot do this without you guys. Hatuwezi kufanya vitu bila ninyi.
For real, for real. Tunahitaji support yenu, mtu support kwa aina yote ile, hata kama ni kusubscribe channel yetu, kulike, kushare huu ujumbe, kwa sababu tunahitaji kila mtu apate huu ujumbe.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Welcome to Swahili Nation, One Africa.
Thank you so much. Yeah.
Out of here.